Yaani mwanangu, hata sijui nikuambiaje. Huyu mdogo wangu mimi Linda, sijui hata nitamwambia kitu gani aweze kuelewa. Mama yuko katika steji ile ya uzee, ni lazima kuweza kumwangalia kila wakati. Nilitaka nipeleke msichana wa kazi, akakataa, lakini yeye kumjali mama hawezi kabisa.
Lakini mama, kama ilishindikanika kwa mara ya kwanza, kwa nini unahangaika tena kumuuliza yeye? Kwa nini usichukue uamuzi? Mlete bibi nyumbani. Pale kuna wafanyakazi wengi. Na dadi sidhani kama atakataa. Hawezi kukataa. Hata kama akileta vipingamizi, mimi naweza kuongea naye. Najua kabisa atakubali. Mami, kuliko kuriski maisha ya bibi namna hiyo, ni bora umlete akakaa pale nyumbani. Alafu huyo Linda akaendelea kujitafutia.
Unajua mwanangu, tatizo ni Linda anajiona kama vile yeye ndo mwenye mamlaka na mama. Kwa sababu mimi nilijitenga kile kipindi cha mwanzoni, basi ni kama vile ameninyang'anya hiyo haki. Lakini nimejaribu kuongea na mama, nikajaribu kumweleza athari zake, na nikamwambia kwamba itakuwa ni vizuri mimi nikakutunza. Naona sasa hivi hakuna haja hata ya kumsikiliza mtu, ni mimi kumchukua mama na kuweza kukaa naye nyumbani. Nitazungumza na baba yako.
Mama, hupaswi kujilaumu kwa makosa ambayo tayari yalishatokea. Yalishatokea. Hata ukifanya kitu gani, hautoweza kubadilisha hilo. Mama, mimi nakusii, kwa huu wakati ambao bibi yupo, mtunze bibi. Tayari alishakusamehe, usijilaumu. Na pia nadhani Auntie Linda ataelewa tu. Hakuna asichokielewa. Yule ni mtu mzima. Na stage aliyoko nayo Auntie Linda hawezi kukaa na kutulia, hata ungekuwa ni wewe.
Mimi namwelewa mwanangu, na ndio maana sijalalamika. Lakini kinachoniuzi ni ile Linda kuwa hakubaliani na mimi katika kumtunza mama. Anaona kama vile nitamnyanyasa mama.
Mama, wewe hata usimsikilize. Wewe fanya kile kilichoko katika moyo wako. Na mimi nitakuunga mkono, na ninakuunga mkono 100%. Mpenzi, umenifurahisha sana usiku wa kuamkia leo. Kusema la ukweli, nimejisikia kama mwanamke ambaye nina bahati sana kuliko wanawake wengine wowote. Mionsi, unanipenda, na hicho ndo kikubwa cha msingi. Na nimefurahi kuweza kulala katika chumba chako Mionsi. Chumba kizuri, kinanukia vizuri, mwanaume unayejitambua. Mionsi, lakini kitu kimoja sijakielewa. Zile simu ulikuwa unapigiwa usiku na nani?
Yaani Linda, huwezi kuongea kitu kizuri mwanzo mpaka mwisho. Lazima utupie hapo kidogo na vitu visivyoeleweka. Sasa simu tunaziongelea za nini tena hapa? Simu kweli? Hizo simu walikuwa wanapiga watu wa madili, wananipa mimi madili ya kuweza kutengeneza pesa. Hivi unafikiri mimi nitakaje nikutunze mtoto mzuri kama wewe bila mimi kutengeneza pesa? Lazima nijitume kuonyesha ukakamavu wa namna gani ambavyo natakiwa nitengeneze pesa jamani, ili uweze kuishi maisha mazuri.
Sijakataa mpenzi, na naona juhudi zako, lakini kama zilizidi, alafu ulikuwa kama unaogopa kuweza kupokea mbele yangu, ndipo nilipopata wasiwasi. Mionsi, sitaki kuja kukuona na mwanamke mwingine yoyote. Hiyo ndio hofu yangu, kwa sababu sitaweza kukuvumilia. Kwa upendo ninaokupenda, siwezi kabisa kuweza kulivumilia hilo. Naomba unielewe, nitunze na uniheshimishe jamani. Siwezi.
Unajua ninachoshangaa, huyo mwanamke mwingine nitamtoa wapi? Wakati mimi nimekupenda wewe kupita kiasi, nimekuweka moyoni na katika maisha yangu huko wewe tu. Kwa nini nichague mwanamke mwingine? Kwa nini nianze kuhangaika? Siwezi kufanya hivyo. Unatakiwa uelewe hilo Linda. Jiamini mwanamke, uko peke yako. Mionsi ni kama kabati ambalo halijawahi kufunguliwa. Ambaye umewahi kunifungua ni wewe peke yako, na hakuna mwanamke mwingine ambaye anaweza.
Asante baby kwa kunihakikishia hilo. Nilitaka nione tu ni kwa kiasi gani unanipenda. Nashukuru mpenzi wangu. Nakupenda pia.
Haya Lazizi, ufike salama.
Asante mpenzi, nawe pia ubaki salama.
Nakupenda sana. Nakupenda wapi? Mwangalie kichwa chake kama makalio ya sufuria ambalo limepikia pombe ya mbege. Yaani anataka kuni control mimi mwanaume.
Mimi nimpenda na kitu gani? Yaani laiti ungejua mimi ni driver taxi na aliyekuwa ananipigia ni Neli, sijui kama atanielewa. Nampenda Neli sana, ni mwanamke ambaye ananipa changamoto, anani challenge katika maisha. Huyu sasa hivi soko lake limeshuka, anafikiri kwamba urembo ni kila kitu, urembo wa kujipakapaka mafuta hayo ya kujikoboa koboa. Hebu nenda, mimi niende zangu. Samani anti, nilikuwa nimeelekezwa nikaambiwa nikienda kushoto nitakutana na ofisi ya Moana. Nilikuwa namtafuta Moana, mimi ni mgeni wake.
Bila samahani kaka. Moana mpaka tukamwangalia katika ofisi yake. Lakini unaweza kuniambia ulikuwa labda una biashara naye? Hata mimi pia naweza kukusaidia.
Nashukuru, lakini Moana ni rafiki yangu mkubwa sana. Kwa hiyo nimekuja ili kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviweke sawa, na ndio maana nimekuja hapa mara moja kuja kumuona. Kwa hiyo tafadhali naomba unionyeshe tu ofisi ya Moana ilipo, alafu mimi nitaendelea naye hayo mengine.
Kaka, haujapendezwa jamani na mimi. Mbona nakupatia tu huduma nzuri? Ni mtu ambaye naweza kukuhudumia kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini kwa sababu umemtaka Moana, ngoja tukamwangalie. Lakini Moana mwenyewe hakagi hata ofisini. Ana mambo mengi ule msichana. Na wakati mwingine unaweza ukamkuta hata yuko kwenye mambo ya mitandao ya kijamii huko. Kutwa afanyi kazi. Mimi nitakufanyia kazi yako vizuri.
Anti, tafadhali, haunifahamu. Mimi niko hapa kwa ajili ya Moana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi na Moana hakuna kazi yoyote ambayo tunayoifanya. Mimi ni mpenzi wa Moana.
Ha! Kaka, jinsi ulivyo unaweza kutembea na Moana? Unamjua Moana vizuri? Ni beba beba gari ya taka la jiji. Inasafisha. Na wewe umeingia kwenye gari ya taka? Neta, tafadhali, huyo mgeni ni nani? Na mbona umesimama naye hapo? Mgeni anapaswa kupatiwa kiti na aweze kuhudumiwa. Hapana bosi, hajataka kuketi. Nilimkaribisha aweze kuketi, lakini amesema ana shida na Moana. Sijui kuna biashara wamekuja kufanya na Moana.
Hapana dada, sio biashara. Nimekuja kumuona Moana niweze kuzungumza na Moana. Kuna mambo ilibidi tuweke sawa. Samahani kama nimekuingilia katika utaratibu wako wa kazi.
Wala hujaniingilia kaka. Karibu sana. Na nakukaribisha Party Enterprise. Moana yupo na yupo katika ofisi yake, nitakupeleka. Lakini ulikuwa una jambo gani na Moana? Ningependa kufahamu kabla sijakupeleka katika ofisi yake.
Nilikuwa nimekuja kumuona tu mara moja na kuna mambo ilibidi tuweze kuzungumza. Mimi ni mpenzi wa Moana. Samahani kama nitakuwa nimeharibu utaratibu, na tumai tu sitochukua muda mrefu, ni muda mfupi tu. Nataka nimuone.
Oh, kumbe wewe ni Mea eh? Ni mtu ambaye nimekuwa nikimsikia sana katika mdomo wa Moana. Karibu sana. Mimi ni wifi yake Moana, nimeolewa na kaka yake. Na niliamua kuajiri hapa ofisini ili waweze kufanya kazi. Na Moana ni mchapakazi sana. Kwa kweli umepata mke. Ni msichana ambaye anajituma na anajitambua. Hayuko sawa na wasichana wengine, ijapokuwa anawafanya mpaka wasichana wengine wanamuonea wivu.
Nafurahi kukufahamu, lakini yule msichana wa kwanza kuna maneno ambayo ameongea sikuridhishwa nayo. Kumuita Moana ni kama gari la taka, hapo kidogo.
Moana gari la taka? Moana atakuwaje gari la taka? Katika wasichana ninaowajua wanajiheshimu, na sio kwamba nasema kwa sababu ni wifi yangu, hapana. Wewe mwenyewe unaweza ukamchunguza na ukachunguza tena. Usisikilize maneno ya hawa wasichana hawa wasiokuwa na adabu. Kaka yangu, nakuhakikishia 100% mimi Pati
Moana hana tabia za ajabu hata kidogo.
Mimi nakuamini dada, kwa sababu nimeshakuwa na Moana mara kadhaa, na kipindi cha kwanza wakati nilikuwa namfuata Moana alinizungusha sana. Sasa nimeshangaa kuitwa gari la taka, maana yake ni kwamba ni mtu ambaye hawezi kabisa kufunga miguu yake, lakini ninavyomjua Moana sivyo hivyo ilivyo. Moana ana tamaduni zake katika maisha yake. Tuachane na hayo, naomba nimuone Moana.
Hamna shida, nitakupeleka alipo Moana, ila pole kwa kukutana na huyu msichana kivuruge. Hapa ofisini kwangu ye ndo gari la taka, na ana hasira kwa sababu mimi nilimpandisha cheo Moana, nikamshusha cheo kwa sababu alikuwa afanyi kazi vizuri. Analilia na elimu nzuri, lakini afanyi kazi vizuri. Natambua hata wewe katika kufanya kwako kazi kuna watu wa namna hiyo umekutana nao.
Sasa nimekuelewa, na ndio maana na hasira na Moana kiasi hicho. Na uzuri ni kwamba Moana aliniambia kwamba ameajiriwa ijapokuwa yeye ni darasa la 7. Oh, nafurahi kusikia mambo mazuri ambayo anafanya Moana.
Shangazi, nimekuita hapa ili tuweze kuzungumza mimi na wewe. Nyumbani huko kinawaka moto. Mwanao uliyemwacha haishi kwa amani hata kidogo. Mama amempangia masharti magumu. Hivi unaamini shangazi hawezi hata kuangalia TV yule msichana wa kazi? Hawezi kuangalia TV. Eti unasema nini? Hawezi kuangalia TV kwa sababu gani? Nini ambacho kimebadilika? Si anamfanyaje yule msichana wa watu? Eh? Anashindwaje kumheshimu msichana wake wa kazi ambaye anamsaidia kazi nyingi? Sia yuko tu pale nyumbani kama amewekwa kama kifuniko cha choo kimepachikwa mahali mpaka kije kisogezwe. Hafanyi kitu chochote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anawezaje kumkasirikia msichana wa kazi ambaye anajituma na kusafisha nyumba yote ile?
Ndo ushangae shangazi. Yaani pale kweli kuna maajabu. Unajua mama amemwambiaje? Haruhusiwi kukaa pale jikoni na kula, anatakiwa akae nje. Haruhusiwi kukaa pale kwenye viti ama kwenye makochi, anatakiwa akae nje. Hata kulia nje, kukaa nje. Yaani mama anamfanya yule msichana yani kama ni sijui, yani sijui ni kitu gani yani. Mimi sielewi shangazi. Nimemwambia nitamwambia baba akiendelea na tabia hizo. Na nitakwambia wewe kwa sababu wewe unamweza mama.
Hawezi kufanya upumbavu wa namna hiyo. Nitamchukua yule msichana wa kazi. Nitazungumza na kaka.
Shangazi, hapo kwenye kuzungumza na baba utatafuta mengine. Si unajua baba namna ambavyo ameanza kumchakata chakata vibao. Atampiga vibao yule, alafu baadaye aje atulilie au amfukuze. Tutakuwa tumeachanisha ndoa ya watu. Shangazi, nenda taratibu. Mimi nakushauri. Nenda kwa lengo la kumchukua yule msichana. Mwache mama pale ateseke, afanye kazi, ajue namna ya kuheshimu watu wengine ambao wanajituma.
Ana roho mbaya sana na ana makusudi sana. Yaani ukimlegezea tu kamba kidogo, anaweza akakunyanyasa mpaka ukaona kiama. Sio rahisi kuweza kukaa na Sia. Sia tabia zake ni za ajabu. Hana mtu yoyote ambaye ni rafiki kwake, labda ni watoto wake tu ndo anaowapenda. Hawa watu wengine ni kama vile sijui hata nisemeje yani. Sia ni mtu wa hovyo hovyo.
Yaani huyu Pati sijui naye alitokea wapi. Nilikuwa kidogo tu niweze kumaliza kazi yangu. Huyu bosi utasema mshirikina bwana, na kawigi kake utasema papai limekatwa nusu. Na alivyokuwa mweupe sasa utasema na jipaka weupe wa Carolite. Anataka kuja kuleta ujinga hapa. Mwana haiwezekani akapata kila kitu ambacho nilikuwa natamani katika maisha yangu. Siwezi kukubali. Afadhali nimekukuta hapa, maanake ni wewe nilikuwa nakutafuta. Huu mguu ni wa kwako. Nimekuona kijuswajuza wewe mara mbili unashushwa na Justin. Hivi unajua Justin mimi ni mume wangu, unaelewa hilo?
Mume wako Justin si kaka yako? Wewe umeona vitu vya kaka yako? Laana hiyo jamani. Mimi ni mfanyakazi mwenzie, najaribu tu kufuta machungu ya Justin.
Futa machozi ya wafanyakazi wengine. Mbona unafuta machozi ya Justin? Nani asiyejua kwamba ulikuwa unamtaka Justin kwa udi na uvumba? Sasa nisikilize vizuri wewe msichana. Kaa mbali na Justin. Haijalishi mimi ni dada yake, ni mke wake, ni nani, wewe haikuhusu. Lakini bado niliolewa na Justin. Nina haki ya kusimama pale nitakaposimamia. Kwangu mimi sio kaka, ni mpenzi. Ni swala la muda tu, tunangoja lipite.
Huko ni kuchanganyikiwa. Unawezaje kuchanganyikiwa namna hiyo? Justin ni kaka yako, ukala tunda la mzabibu. Oh jamani, mwanamke, kuwa hata naibu kidogo. Sikiliza nikwambie, unaweza kupata mwanaume mwingine yote ambaye atakaye kupenda, lakini huwezi kuendelea kumchungulia kaka yako, ni vibaya. Taitwaje sasa hilo penzi la kaka? Boom kadash, kaka mpenzi.
Nisikilize kwa makini Nguchiro mzee wewe. Nguchiro kisalata wa mtaa. Usinianze kunipangia maisha wewe unijui vizuri, huku nizaa, hujui hata kitovu changu kimezikwa wapi. Nimeshakwambia kaa mbali na Justin. Hayo mengine unayoyatafuta nitakararua aka kasura kako kadogo kama ubao wa matangazo ya waganga. Usije ukasubutu kabisa kuingia kwenye 18 zangu. Kaa mbali na mimi wewe.
Mbona umefika mbali hivyo? Mbona umefika mbali sana? Nilichokuwa najaribu ni kumsaidia tu Justin. Jamani, sijaingia popote kwa Justin. Wala sijataka kumfanya kitu chochote Justin. Mimi na Justin ni wafanyakazi tu. Hakuna kitu kingine. Mtu akikupa lifti haimaanishi kwamba eti ndo mmekuwa na ukaribu hivyo. Hapana. Sivyo unavyofikiria. Jamani, hebu hayo makasiriko yashushe. Naenda kanywe maji. Jamani, mi sitaki.
Kaa mbali na Justin. Wacha kujitetea wewe. Najua kabisa unajilengesha. Sasa nikukute. Itakuwa ama zangu ama zako. Mwangalie kigego mkubwa wewe. Mrapurapu. Mshenzi wewe.
Jamani, huyu mwanamke amenitukana. Amenitusi. Yaani ile penzi linaonekana kufa. Itakuwa ni ngumu jamani. Hai!
Kwa nini ulinitoroka kule dukani? Huku ndiko ulikokuwa unakimbilia? Hivi wewe ni lini utasikia kwamba hizi biashara achana nazo? Yaani wewe sijui nikwambie kitu gani. Najaribu kukufichia siri nyingine kwa dada yako. Akijua wewe unafanya haya, unafikiri itakuwaje?
Hapana Daruthi, nilikuja tu kutembea. Lakini hakuna kitu chochote kibaya ambacho nimekifanya. Daruthi, wewe unanihisi tu vibaya. Mimi nilichoka kukaa pale dukani. Unajua ukikaa sana, unakuwa unachoka, unaumwa na mgongo wakati mwingine. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja huku angalau niweze kunyosha mgongo. Sikujua kama unanitafuta. Daruthi, siwezi kukaa tu sehemu moja hivyo kwa muda mrefu jamani.
Endelea kufanya mchezo hivyo hivyo. Ndivyo hivyo hivyo unafanyaga mchezo. Umesahau sasa hivi ulikuwepo gerezani eh? Unafikiri sijakuona na ule mzee mtu mzima ulikuwa umesimama naye hapo, ulikuwa unaongea naye nini? Yaani wewe huoni aibu kabisa hata kuchungulia mababu zako, mababa zako, sehemu zao za nyeti? Hivi wewe ni mtu wa namna gani lakini? Kwa nini unakuwa mongo mongo wewe Kidawa? Una shida gani? Nimekutetea mpaka nimechoka. Na safari hii nikwambie tu, ukienda gerezani usije ukaanza kunisumbua.
Nisamehe, nisamehe sana. Naomba usije ukamwambia Daflora, kwa sababu nilishindwa tu. Nilishindwa, ni ngumu kuweza kuacha tu kwa mara moja. Kuna vitu unakuwa unavitamani, na ndio maana nilikuja hapa, lakini sikuja hapa kwa ubaya. Nilikuja tu ili kuweza nisamehe, nisamehe.
Nikusamehe wakati unaendelea kunidanganya. Nakwambia tena Kidawa, asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Mimi sitoweka mikono yangu tena kwako. Nimechoka kurudia swala hili kila wakati. Nimechoka kuweza kukaa na kuongelea kitu kimoja tu kila wakati. Wewe ni nani usiyebadilika?
Sitakwambia tena, lakini utakaporudia nitampigia simu dada yako aje aone upuuzi unaofanya. Sandra, afadhali nimekutana na wewe jamani. Maisha yamekuwa magumu. Hivi unaweza kuamini ile baa imefungwa?
Sasa Casablanca, kabla wewe hujajua kwamba ile baa inafungwa, mimi nilishajua. Hivi ulifikiri kwamba ile baa itakaa pale muda mrefu ama ulikuwa unatakaje wewe?
He, Sandra, mambo yalikuja kubadilika. Yaani sijui Moana na ule rafiki yake Nana ni kitu gani walikiweka katika ile baa. Yule baba alikuwa amwamini mtu mwingine yeyote. Hivi unaweza kuamini? Sisi tumekaa pale tunauza, hatupati wateja. Yaani ni kama walieka nuksi pale, Moana na Nana. Nakwambia mpaka yule baba kaamua, akafikiri kwamba sisi tunakula hela pale. Akaamua kuifunga ile baa yake. Maisha kwangu yamekuwa magumu. Yamekuwa magumu Sandra.
Tatizo lako Casablanca, ulijibweteka. Ukajua maisha yote yako kwenye baa. Ukimaliza baa unaenda unadanga. Casablanca, naenda katafute kazi. Kazi ziko nyingi, sio baa tu. Zipo kazi za usafi. Unaweza kwenda wewe ukakamata fagio, ukachekecha usafi mpaka watu wakakuelewa. Mbona mimi niliamua kwenda kuwa mpika chai? Uliniona kama mjinga eh? Hizo kazi za watu waga zinakuja zinaondoka. Labda iwe biashara yako.
Napata wapi hizo kazi hata za kufagia? Ndugu yangu nimeshazunguka. Unavyoniona hivi, yaani nimezunguka mpaka nanuka kama vile nyama iliyochomwa kwa jua hili na joto hili. Sandra, tafadhali hebu niunganishie. Kama unafahamu mtu yoyote ambaye ana kazi, jamani mwambie mimi natafuta kazi hata za ndani nitafanya. Niko tayari kuweza kufanya chochote ili mradi maisha yaweze kuendelea. Nitalipa kodi na nani? Na hivi tena yule mwanaume aliniacha, kumbe alikuwa tu ni kama mpita njia.
Yaani Casablanca unavyoongea ni kama vile mfanyaji kazi, wakati katika watu wavivu wewe ni mvivu wa kufa. Utaziweza kazi za usafi wewe? Utaziweza zilivyo na ekaeka? Si unaweza ukamtafuna bosi ukammeza. Hakuna kupumzika mahali pengine jamani. Ni wewe na fagio, ni kwaru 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 kwaru. Masaa 24 wewe na fagio. Utaliweza hilo fagio ndugu yangu? Pale hawapaki eti mablichi sijui hawafai sijui yaani pale usistadu unaweka pembeni.
Nitafanya Sandra rafiki yangu. Nina kitu kingine cha kuweza kuniweka hapa mjini? Sina chochote nakwambia. Zaidi ya hili bleach nililopaka huko kichwani tu basi. Lipapo sijui li bleach, yani mpaka nachanganyikiwa. Yaani wangekuwa nauza hata kiungo cha binadamu hata kimoja, hata kakucha, mimi ningeuza ili maisha yangu yaweze kuendelea. Hai, kama nina mkosi.
Hodi! Hodi hapa. Hodi!
Haya, mgonjwa feki, unapiga piga nini hodi nyumbani kwangu? Nini unataka kuning'olea mlango? Shida ni nini? Umekuja hapa ni nyumbani kwako. Mgonjwa akitoka hospitali si huwa anaenda nyumbani kwake? Una mke huku ndani au una familia? Sikiliza nikwambie wewe babu, huwezi kutulinda wewe. Huna chochote unachokilinda hapa. Kazi ni kula pesa tu, kula pesa, huna unachokifanya. Nimechoka kuona tunaibiwa. Sasa nenda nyumbani kwako, hapa sio kwako.
Aliyekuambia mimi ni mgonjwa ni nani? Aliyekuambia mimi ni mgonjwa ni nani? Alafu sikiliza nikwambie kama mama. Mimi nimekuja kuchukua vifaa vyangu vya kuanza kazi. Mimi niko imara, niko ngangari. Na hapa nimeambiwa na mzee Frank niweze kuja. Sasa wewe unanifukuza kwa nini? Mimi hakuna mahali nitakako kwenda. Namsubiri Frank aweze kurudi ili tuje tuzungumze haya maneno. Siwezi kuongea na wanawake. Unakaa unanipayukia, unanigombeza, wewe. Mimi naweza wewe nikawa na mtoto wa design yako.
Sasa kama Frank alikuita, unakuja kunipigia kelele za nani? Za nini? Si ungekaa hapo nje mpaka umsubiri huyo Frank aje. Mimi sikutambui wewe mzee, alafu sikupendi kama kitu gani. Yaani unaniuzi wakati mwingine. Sijui hata nisemeje. Kababa kajinga haka. Huwezi kukaa hata na mume wako. Watu ni nyumba imejaa kila wakati. Nyumba imekuwa kama kongamano. Wewe kaa kwa kutulia, kakae juani pale.
Sasa na mimi kama mlinzi nasema huwezi kunitishia maisha wewe. Yaani mwanamke unakuwa na roho mbaya namna hiyo. Mume wako ndo anaweza kunipigia kelele kwa sababu yeye ananilipa. Wewe unanipa nini? Huna chochote unachonilipa zaidi ya masimango. Wacha nikwambie mama, najua wewe ukiwa hapa nyumbani wewe ndo umeachiwa. Tukeshafukuzwa kazi wote. Unafikiria tu kujua ulivyokuwa na karoho kabaya, yaani karoho kabaya tu kasikopenda kuwaona watu.
Nakajua karoho kako kabaya.